Esperance de Tunis na
Lolote liwakute. Kwa Simba lolote liwakute.
lolote liwakute.
Lolote liwakute.
Na viingilio wamesema mzunguko ni shilingi 3,000, maana yake kila mtu aingie.
Ina maana sasa kwa tayari washajua. Sasa kama waishaikatia tamaa, ukiweka kiingilio kikubwa atakuja nani? Timu ushaikatia tamaa.
Kumbe kuweka kiingilio hicho kidogo ni kwa
Kwa ajili ya kumuita K Mziwanda. K Mziwanda tunaonyesha goma.
Kumbe ile ni kwa sababu ya
Kwa sababu ya K Mziwanda. K Mziwanda alishasema kwamba bora niendelee kuuza mapikipiki, sio kwenda kuiangalia Simba. Kwa hiyo ameweka shilingi 3,000 kwa ajili ya kumvuta K Mziwanda.
No. K Mziwanda manake ana ushawishi mkubwa hivyo mpaka Simba wameamua
Yani soko, yani licha ya ushawishi. Yani kwamba yule pale ndo anaye, yani ndo tuseme si niseme ndo ilizi ya Simba. K Mziwanda. K Mziwanda Yani kwambie na, yani si, yani umeona mechi ya leo Simba akacheza mpira kwa sababu K Mziwanda akashasema kwamba aje uwanjani.
Kumbe yeye ana nguvu ya Simba kiasi hicho.
Kwa anamshawishi arudi uwanjani.
Kwa hiyo kumbe mambo yote yani kwa sababu ya Aache kuuza mapikipiki aje uwanjani.
Yani yote kwa sababu ya K Mziwanda. Bila K Mziwanda, Bila K Mziwanda hii timu isingecheza hivi leo.
Oh.
Haki ya mama tena nakwambia.
Lakini ume appreciate boli walocheza.
Mimi siwezi ku appreciate boli walocheza kwa sababu mimi naangalia timu yangu. Yanga Afrika ilimfunga goli 6, yeye kashinda goli 2, tena kwa papatu papatu, tena bahati hii ni bahati. Alimanusura kwanza hata watoke sare. Unafikiri pale nani Mashujaa angepata goli, unafikiri wangepata goli la pili wale?
Lakini wanasema kuwa Mashujaa huwa wanatukazia sisi zaidi kuliko Yanga kutokana na Yanga labda wanaubia fulani.
Sasa ukisema kwamba huwa anatukazia sisi zaidi na wewe yeye huwa anatukazia sisi zaidi. Sasa kama yeye tulimfunga goli 5 alafu tukaanza kumfunga goli 2, na maana si ametukazia.
Unataka kumaanisha nini mzee?
Yaani ukisema kwamba yule Mashujaa anamkazia Simba na mlegezea Yanga. Sasa na yeye Simba sasa anatukazia kwa sababu sisi tulimfunga 5, kwa nini sasa hivi tunamfunga goli 2? Kwa ina maana naye anatukazia sisi Yanga, na yeye sasa alegeze kama Mashujaa.
Alegeze kama Mashujaa.
Wewe unasema anatulegezea, na wewe legeza kama Mashujaa tarehe 1 mwezi wa 3 uone kinachokukuta.
Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 3 kamba ni ile ile.
Kama kawaida yetu, sisi hatuna mbambamba, sisi tunashinda goli zetu 5, 6, 7, tunarudi zetu nyumbani, pointi zetu 3 kibindoni.
Kwa hiyo utamu wataendelea kugawa kwa Yanga utamu.
Yanga ile Utamu toka wameanza kugawa utamu hatujaonja utamu wao.
Simba wataendelea kugawa utamu. Toka kumbe wameanza kugawa utamu toka wamekiri kwamba
Toka wameanza kugawa utamu, hatujaonja kwa sababu Zanzibar ametukimbia. Si umeelewa? Zanzibar ametukimbia, kwa hatujaonja utamu wao, kwa hiyo tunautaka utamu kwa udi na uvumba.
Mnautaka utamu wa Simba kwa udi.
Tunautaka kwa udi na uvumba.
Kwani walioonja utamu, hebu anza kumention timu gani?
Walioonja utamu Atletico Angola, walioonja utamu nani wale wa kwa kina Diala Mali wale, walioonja utamu Azam, walioonja utamu Azam tena, walioonja utamu Esperance. Zimeonja utamu timu hizi timu 5, bado Young Africans Sports.
Na walisema kwa utamu tunagawa ikiwa mara 3 ndo utamu unakuwa.
Sasa ndo sasa utamu ushakolea. Sasa sisi tunaweza tukaje tukakuta kwamba ni utamu unapungua. Ila lakini sasa kwa utamu ambao kwamba ameuanza, sisi tunataka tuje tuunogeshe tarehe 1 mwezi wa 3.
Tarehe 1 hali iko vile vile.
Kama kawaida utamu utaendelea.
Utamu utaendelea. Hata kama ni kwa usajili huu mkubwa aliosajili wao.
Usajili mkubwa upi? Mbona mnawapa vichwa wao wana Simba nyinyi?
Usajili kati ya hela nyingi sana, usajili mzito.
Usajili Bwana,
Jayrutty kaweka mzigo wa maana kabisa. Wachezaji waliokuja wa kimataifa, performance yao inaonekana ni
aliyeweka mzigo ni Jayrutty au ni Mo?
Wote wawekezaji.
Sasa mbona Jayrutty kasajili mchezaji mmoja kwa ajili ya mashabiki na hajacheza. Na kwa sababu Jayrutty aliwaahidi mashabiki na wenyewe wanakuambia hivi, tunataka tumwangalie kama ni kweli mchezaji au sio. Wanamwangalia mechi inayofuata.
No. Hatari sana. Mzee wa Mashuka, nikushukuru sana. Tuko mbali Ukumbweni.
Nami nashukuru. Tuko mbali, tuwahi kurudi nyumbani.
Basi shukrani mzee wa Kabisa kabisa kabisa.
Wengine tunakaa mbali Mbagala.
Wengine Mbagala, kwa mfano mimi nakaa Kipawa.
Umeona sasa?
Shukrani sana.
Mbali, asante.